Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa salamu ala rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah leo tutaendelea na somo letu la tujifunza Qur'an, ambalo leo litakuwa ni darasa ya pili baada ya darasa ya kwanza kwa kukumbushana kusoma Suratul Fatiha. Lakini inshallah leo tutaendelea na darasa yetu ya pili, nayo ni kujifunza kusoma sura nambari 114, ni sura ya mwisho katika mpangilio wa msahafu, lakini itakuwa ni sura yetu ya pili katika darasa yetu hii ya pili ambayo tumesema tunaanza na juzuu ya amma. Insha Allah tutasoma Suratul Nas kama kawaida yetu, tutarejea kila aya mara tatu, na tutajifunza kwamba sura yetu Suratul Nas ina aya 6 na imeteremshwa katika mji mtukufu wa Makka. Na katika miongoni mwa faida za sura hii, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha ni vizuri sura hii ikasomwa asubuhi mara tatu, ukasoma asubuhi jioni mara tatu, na hata wakati wa kulala mara tatu. Ni kinga sura hii, na sura Al-Falaq pia ni kinga. Lakini leo inshallah tujifunze hii kwanza, kisha baadaye tutaendelea darasa ya tatu, tutaendelea na Suratul Kahfi na Suratul Falaq afwan. Kwa hiyo tutasoma kama ifuatavyo. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbin nas. Qul a'udhu birabbin nas. Qul a'udhu birabbin nas. Malikin nas. Malikin nas. Malikin nas. Ilahin nas. Ilahin nas. Ilahin nas. Min sharril waswasil khannas. Min sharril waswasil khannas. Min sharril waswasil khannas. Alladhi yuwaswisu fi sudurin nas. Alladhi yuwaswisu fi sudurin nas. Alladhi yuwaswisu fi sudurin nas. Minal jinnati wan nas. Minal jinnati wan nas. Minal jinnati wan nas. Sadaqallahu al-azim. Naam. Kwa inshallah pale ambapo patutokezea makosa, inshallah tusiache kujulishana, kwa sababu sote tunajifunza Qur'ani na hakuna bingwa katika kusoma Qur'ani isipokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe. Kwa hiyo niliye kusomeni ni mimi ambaye nisijua kitu najifunza na kuwapa ndugu zenu, ndugu zangu Waislamu wote, na iwe ni kama sadaka kwako kwa ajili ya kuwafikishia wengine, nawe Allah atakulipa. Man dalla ala alkhairi kafa'ili, Mtume anasema atakayewajuza watu kufanya khairi basi na yeye atalipwa au ni sawa na yeye aliyefanya. Akhikum fi din Ahmad Al-Bafum. Tuombeane dua, tuombe Allah tusamehe katika yale makosa tunayoyafanya kwa kutojua au kwa kutamka ilivyokuwa sivyo. Billahi tawfik, tukutane katika darsa ya tatu insha Allah majaliwa.